So I'm going to show you one of the easiest ways to play Njooni Tuingie. Njooni Tuingie in key G. So wimbo wenyewe unaanzia, unafaa kujua kwanza the first note ambayo wimbo umeanzia. Kitu kwanza tumetambua key, tukajua wimbo kwa key G. Kitu ya pili tunafaa tujue the note ambayo imeanza huo wimbo. Na nyimbo zote huanzia either kwa do ama so ama mi. That is do ama mi ama so. Do or mi or so. So hakuna mahali kwingine wimbo inaweza anzia, but though kuna sometimes unapatanga kuna nyimbo zenye ni hizi traditional songs unapatanga sometimes zimeanzia tu mahali tu funny, but 98% utapata nyimbo zitakuwa zimeanzia either do ama mi ama so. In short, ukitafuta wimbo tafutanga either inaweza kuwa imeanzia kwa do ama mi ama so, nothing else. So tumejua wimbo hii, huu wimbo umeanzia wapi? Kwa do. Lessons za ni jinsi gani utajua imeanzia kwa do ama mi ama so utazipata kwa my YouTube channel. So nataka tuende direct kwa kucheza wimbo. Wimbo umeanzia kwa do. Hiyo ndio the first note. Njoo, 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 njooni, njooni, njooni tuingie, njooni tuingie nyumbani mwa Bwana, Bwana, Bwana. So nataka kuonyesha the easiest way as a beginner. By the way, most of my lessons I'm targeting beginners. Si mtu amebobea sana. So I'm targeting beginners. That means sitaonyesha vitu complicated ama kufuata score. Nikijaribu hapa kufuata score, tuta complicate, that is chords hapa zita change change. And as a beginner utapata kuna kitu yenye unaweza guza hata mwenyewe unashangaa, what is this? Like tunataka tu kuzoea, at least vidole zizoee kuguza, ndio baadaye sasa tukuje tu correct ama tukuje sasa tuive tuanze kucheza the right thing. Njooni tuingie. Ukifika hapo rudi tena uanze mwanzo. That is the way ya kujifunza wimbo, a new song. Unaenda tu step by step. Jinsi unavyoona ninacheza tu step by step, sina haraka. So narudi tena uanze. Ukiangalia vizuri, the last time nimecheza, like the last take yenye nimecheza huo wimbo, I'm trying to improve on speed. So unaanza mwanzo na kujitrain wimbo vile inaenda, unacheza left, unaunganisha slowly, then after umeunganisha, sasa jaribu uende na rhythm ya wimbo vile inafaa kuwa after umejua. Haya, twende. Tunaingia, that is tena iko kwa hii so ya chini, not this one, not this one. So iko hapa kwa hii so ya chini. Tumie kidole kuanza na tuna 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 juu ya kufika hapa ngia. The moment umeanza na, tuseme umeanza na hii, unaona unasumbuka ni gani itakuja kuguzia ngi ngi ngi.
So anza na hii for easy playing of these notes. You see? But on the left, I can look for another bass. That's my best. So ukiangalia vizuri kuna hii bass yenye nimetafuta hapa na kuna ingine naweza cheza do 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 fa so so or do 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 re do so. As per me nimechagua do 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 fa so so. That's my best for now, for now. So acha niende na hiyo yangu yenye nimeona ni best for now. But nikiangalia vizuri hii ya do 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 fa so so inanipea discord wakati nimeguza nini hii tena yangu hapa. This one. This one. La na so. So hapo naweza amua either ni change hii tena iache kukua hapa ama nicheze ile bass yangu ya kwanza. You can use these two, the simplest. Do, so, do, do. Tukamtolee sadaka. Simple. Ndio baadaye sasa ukuje unaanza kuimprove, unajiongezea utamu, utamu zaidi na zaidi. Okay, that is the easiest way ya kucheza huo wimbo. Ukijitrain tu pole pole. Easiest way, ni easiest way kwa nini? Sijaongeza hata ile tena. Wazee ingieni nyumbani mwa Bwana. Sijaongeza hiyo na vitu mingi mingi na mingi zaidi. But that is a simple way unaweza cheza wimbo na ivutie kabisa.